Zangu watazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini TV, leo tunaanza kipindi chetu cha Majilio. Kumbe ni Dominika ya kwanza ya kipindi cha Majilio, na Majilio maana yake ni ujio. Tunajiandaa kumpokea Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapojitayarisha kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaiandaa mioyo yetu, lakini pia tunapata nafasi ya kutafakari Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Hivyo kazi yake anayoijia ulimwenguni inakamilika katika msalaba, pale msalabani. Kumbe sasa ukombozi tunaotegemea unakamilika pale msalabani. Kumbe kazi yake kubwa ambayo anaijia Bwana wetu Yesu Kristo ni kutukomboa sisi kutoka katika hali ya dhambi. Na kwa nafasi hiyo hiyo tukumbuke kwamba kipindi cha Majilio kitatuingiza pia katika tafakari kubwa ya safari yetu ya Ukristo, safari yetu ya imani. Kumbe sasa kipindi cha Majilio ni hija. Hija ya imani, hija ya matumaini na hija ya upendo. Kumbe hayo yote yanabebwa na sura hiyo, tukiangalia umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa sura hiyo, Majilio inagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tunaangalia ujio au tunakumbushwa habari za ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuhukumu ulimwengu, ambayo kipindi hicho kinadumu takribani majuma mawili, yaani wiki mbili. Lakini sehemu ya pili ya Majilio tunatafakari au na kukumbushwa juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika mioyo yetu. Sasa tukiwa tunalo tumaini la ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kujiandaa vizuri. Lakini hali hiyo hiyo tunapotafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajiandaa katika hali yoyote, katika mazingira yoyote, akute tuko tayari, tunailinda imani. Sasa masomo yetu ya leo, somo la Injili linatukumbusha kukesha, linatukumbusha kujiandaa. Kumbe tujitayarishe vizuri, tusiache milango wazi ambayo ikivunjwa na mwivi atachukua vilivyomo. Kumbe sasa maisha yetu ambayo yanaambatana na shughuli nyingi, majukumu mbalimbali, yanaweza yakatusahaulisha sisi kukesha na hatimaye tukashindwa kukesha na Kristo, tukekesha na mambo ya ulimwengu huu. Kumbe hilo tunakumbushwa katika Injili. Wana wa Nuhu walikuwa katika shughuli mbalimbali, wengine wakisherekea, wengine wakioa na kuolewa, wengine wakinywa, lakini gharika inakuja wakiwa hawako tayari. Watu wengi wakasonga. Na hivyo sasa, kumbe na sisi katika mazingira hayo tujitayarishe wakati wowote, kwa sababu hatujui mwana wa Adamu atakuja lini kuhukumu ulimwengu, lakini hatujui tutakufa lini. Kumbe saa yoyote lazima tujitayarishe kiimani vizuri, ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja atukute tuko safi. Hivyo hivyo katika kipindi hiki upendo wa Kristo ambaye tunamgoja tunapaswa kueneza pia kwa watu wengine kwa njia ya tafakari ya maisha yake na kazi yake ambayo anaijia. Ni rahisi mno kwa mambo ambayo yanatuzunguka kukata tamaa kwa sababu ya shughuli zetu tunazozifanya kila siku. Kuna nyakati nyingine ni nyakati za sala, tunashindwa kusali, tunaingia katika majukumu yetu na shughuli zetu. Kwa hiyo hapo tunashindwa kukesha na Kristo. Wakati mwingine ni mambo ya sherehe au matukio. Matukio haya wakati mwingine yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko utume wetu wa kiimani. Kumbe tunaweza kusahau na tukajikuta kwamba tumeingia zaidi na kujibeza katika mazingira hayo, tukamwacha Kristo. Kumbe himizo la kukesha na kujitayarisha katika mazingira yoyote ili tuweze kupata ile thawabu Ni lazima tutie juhudi katika kipindi hiki cha Majilio, kitutayarishe vizuri kiimani, kiroho na hatimaye pia hata kimwili, ili hatimaye tuweze kuisherekea sikukuu ya Noeli vizuri. Ndugu zangu wapendwa, tukijiweka tayari tunakuwa na tumaini la kupata thawabu kwa mastahili ya matendo yetu sisi wenyewe na kwa namna ambavyo tulijitayarisha. Lakini tunaposhindwa kujiandaa vizuri katika kipindi hiki cha Majilio, tukiambatanisha na toba. Watu wengi tuko waoga katika swala la toba, lakini kipindi ambacho tunapaswa kuitayarisha mioyo yetu na kujitenga na dhambi kwa tendo la toba. Tujiongee pia katika kipindi hiki sakramenti ya kitubio ili tuweze kuisafisha mioyo yetu na hatimaye iwe safi kwa ajili ya kumpokea Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe sasa masomo haya ambayo yanaakisi zaidi ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo kutukumbushe sisi sote kuishi vizuri, kujiandaa vizuri, kukabiliana na lolote linaloweza kutokea wakati wowote. Tumsifu Yesu Kristo.